Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu mimi. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba okay, hii Mwanzo sura ya kwanza kabisa, siku ya kwanza Mungu anaumba nini? Anaumba nuru. Biblia ukisoma hiyo Mwanzo 3:15 inajibu hii siku ya tatu. Mwanzo 3:15 inajibu siku hii ya tatu.
Mwanzo
Inasemaje?
3:15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Kwa anazungumza hapa, anasema Biblia ya Kiingereza anasema a seed of a woman. Tumeelewana vizuri? Na ukisoma hapa siku ya tatu Mungu anaumba hii nchi, unakuta kwamba kuna mbegu. Si ndio? Kuna nini? Kuna mbegu.
Kwa tafsiri ya Young Literal Translation inasema, and enmity I put between thee and the woman, and between thy seed and her seed, and he who bruises thee and the head, and thou dost bruises him the heel.
Yes. Kwa hiyo unaona kwa kisayansi tu huwa wanasema ya kwamba mwanamke hana mbegu. Si ndio? Ana yai la uzazi, si kweli? Tumeona vizuri, mbegu ziko kwa nani? Kwa mwanaume. Lakini angalia hapa kibibilia jinsi ambavyo imewekwa. Anasema na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Ulikuwa ni utabiri huu wa kuja Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu hapa duniani, ambao tunapata neno lake linatimia zaidi kwenye Mathayo ile sura ya kwanza, kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Umeona? Na Luka anajaribu kuonyesha mchakato mzima. Tukiangalia Luka 1:35 tutakwenda hapo. Umeona? Kwa hiyo hii mbingu na nchi namba 2 na namba 3 inaonyesha kitu ambacho tunaita muunganiko kati ya mbingu na nini? Na nchi. Muunganiko kati ya mbingu na nchi. Haleluya. Muunganiko kati ya mbingu na nchi. Hasa nini? Maanake Mungu wakati utafika ambapo Mungu atafanyaje? Ataungana na mwanadamu. Kwamba Mungu atazaliwa ndani ya nani? Ya mwanadamu. Mwanadamu gani? Asiyekuwa na dhambi. Kwa nini hana dhambi? Mzee Luka na nani, Daktari Luka, Mtume Luka anatuambia katika Luka 1:30 na ngapi? 35.
5.
Inasemaje?
Luka 1:35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yake. Twende.
Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Yes. Umeona? Kwa hiyo unaona Mungu anaendelea tu. Kwamba ameendelea afu na kazi yake, hawa watu watatawala hapa hapo wapi? Duniani. Sisi tutabaki wana ambao tutakuwa witness for the gospel of the kingdom, ili wana wengine wasije kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaona Mungu mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo tunaona kwamba hizi namba hizi, kwanza cha kwanza, huyu mwana wa Mungu alikuwa anafunuliwa siri nini Mungu alichokifanya pale Edeni. Ndio. Baada ya mwanadamu wa kwanza Adamu, baba yetu, kutokumtii Mungu na akamtii Shetani, akapoteza ule uzao wa kiungu, ile asili ya Mungu. Sasa Mungu anaanza kuleta nini? Ukarabati. Anaanza kufikiria tena ile jamii yake upya ambayo itaendeleza lile lile wazo lake. Na ndio maana unaona wale wote ambao walikuwa wanaitwa na Mungu, na manabii wa zamani, akina Abraham, akina Abili, akina nani, mpaka kufikia kwa Yesu, hao wote walikuwa wanaendeleza, Mungu alikuwa anawateua kwa ajili ya kuendeleza kizazi cha nani? Cha Mungu. Ilikuwa ni unabii. Ashukuriwe Mungu kwa sababu Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, sisi leo hii wote ambao tunazaliwa ndani kwa kumwamini yeye, na kuamini kazi yake kamilifu ya msalaba, tunakuwa wana wa Mungu. Ile Yohana 1:12 mpaka 13. Biblia inatuwekea vizuri, twende hapo haraka haraka. Yohana 1 mstari wa 12 mpaka 13. Nasemaje?
Nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amina. Yes. Unaona? Kwa hiyo hii ya kwanza kabisa inaonyesha wokovu wetu. Afu jambo lingine la pili, kwa jambo la kwanza tumesema inaonyesha mchakato mzima wa wokovu na namna ambavyo Mungu alivyokuwa anafanya na namna Mungu alivyoendeleza tena jamii yake hii leo, ili tuweze kuwa kwa mashuhuda. Kwa hiyo namba 1, namba 2, namba 3 tunaweza tukasema hivi tu, hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Mbingu na kwa namwambia hivi, rejelea nini? Mpango wangu wa wapi? Wa mwanzo. Mpango wangu wa mwanzo. Tumeelewana? Kwa anaweza akaambia hivi, Mungu alikuwa anamwambia hivi, soma Biblia yako nani, sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, sura ya tatu ya kitabu cha Mwanzo. Alafu utajua kwa nini we upo ndani ya ufalme wangu na ufanye nini. Tumeelewana wana wa Mungu? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ni ndoto nzuri kabisa. Na nyingine hapa sasa tafundisha hii siri ya muunganiko kati wa mbingu na nini na nchi. Tumeelewana vizuri? Ambapo hii mbingu na nchi, twende kwenye ile Mathayo. Kama ndio Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 20 mpaka wa 23. Mwingine ataenda kusoma yeye Luka 1 kuanzia mstari wa ule wa 33 mpaka 35 ambao tumeisoma. Natuambia tunataka tuangalie huu muunganiko. Mwingine naomba aende kwenye Waefeso sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 20 mpaka ule wa 20 na kwanza tukasoma hadi 32 ili tuweze kuweka kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ambacho Bwana alichokuwa anamwambia mwana wa Mungu.
Mathayo 1:20 nasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Yes, kitaitwa kitakatifu mwana wa Mungu. Unaona hapa ule utabiri unaposema hivi namba 1, hapo mwanzo, si ndio? Mungu aliziumba mbingu na yes. Maana yake ni hapo mwanzo Mungu mwenyewe alishuka chini ili kwa ajili ya kutaka kutuletea nini? Ukombozi. Inaeleweka vizuri? Asiendelee hizi namba kwa sababu hizi namba pia zinajirudia. Ambao unaweza ukikaa hapo unaona kabisa. Na hizi namba kwenye kujirudia kwake pia zina maana ile, kwa sababu siku ya pili Mungu, unaona? Huyu Mungu, si ndio? Huyu hawa mashahidi wa Mungu duniani wataendelea kutangaza nini? Injili. Haleluya. Kwa maana nyingine hizi namba 1 2 3 2 1 zinaonyesha ile ile Mwanzo 1:26, 27 hasa mstari wa 28. Tumeelewana vizuri? Kwamba tuna namba hizi moja tukasema hii nuru ni Kristo, kwamba hapo mwanzo inaonyesha uumbaji. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Kwamba itafikia sehemu Mungu atashuka, ataungana na nani? Na mwanadamu, ili kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi. Na baada ya hapo watazaliwa wa nani? Tukasema namba 2 inaonyesha hawa nini? Mashahidi wangu, wana wangu ambao watakuwa na mimi, mbegu ile ile Mungu, ambao watafanyaje? Watazaa wana.
Na kuzaa ndani ya ufalme wa Mungu alichoambiwa Adamu na Eva haikuwa tu kuzaa watoto katika mwili. Walitakiwa wazae watoto katika mwili, alafu baadaye wahubirie Injili, wamwamini Mungu. Kwa kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu maana yake pale mtu anapookoka anazaliwa kuna nani? Na Mungu mwenyewe. Hebu tusome ile Mwanzo 1:28 ili upate vizuri.
Mwanzo 1:28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Yes. Umeona? Kwa hiyo unaona hii namba namba 2 ile mbingu, kwamba ni taarifa ambayo mwana wa Mungu alikuwa anapokea au anakumbushwa na Mungu kwamba majira haya ndio majira sahihi ambayo hata wewe mwenyewe kama ameolewa na mume wake, kama ana mume, wanaweza wakakutana na kupata mtoto. Sisi tunaelewana vizuri. Sasa hii ni siri ya muunganiko, kwamba Mungu ameungana na nani? Na mwanadamu. Mwanadamu ni spirit, ni roho. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa tu ya kwanza tu hiyo, hii namba 2 ambayo tunaona kwamba ni mbingu, si ndio? Ni mbingu ambayo inasimama kama picha ya mwanaume. Namba 3 ambayo ni nchi ambayo inasimama kama picha ya nani? Ya mwanamke. Kwa hiyo hii mbingu na nchi zinafunua ile siri ya kanisa kuwa kama bibi harusi wa nani? Wa Kristo. Tunaelewana vizuri? Tunaeleweka vizuri? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hawa watu wanaungana. Ndio anasema kwamba kilichounganishwa na Mungu ni Mungu, si ndio? Hakiwezi kutenganishwa. Si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Kwa hiyo mbingu na nchi zilipoungana pakatokea Mungu mwanadamu. Ndio. Mke na mume wakiungana kwa pamoja wanatokea mtu. The witness, ushuhuda wa kuungana kwao. Umeelewana? Wenye roho moja. Wenye roho moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu hapa alikuwa anampa ujumbe mwana wa Mungu kwamba it is a time and season, the right time and season kabisa, ambapo kama vile ambavyo alivyomfuata, tusome ile Mwanzo nafikiri 18 kuanzia mstari wa 12 nafikiri, wakati Sara amewapokea wale malaika. Haleluya. Mbingu imemtembelea nani? Abrahamu nyumbani mwake. Tulisoma pale. Mbingu inamtembelea Abrahamu nyumbani mwake. Baada ya kula, baada ya kufanya nini, akasema na mkeo yuko wapi? Haleluya. Ndio mwana wa Mungu aliupokea huu ujumbe na wenyewe pia. Nani?
18.
18
Nasemaje?
Kuanzia 1.
Twende kuanzia mstari wa 11, nasemaje?
kuanzia mstari wa 11. Sema basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee? Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Yes. Umeona? Kwa hiyo ni taarifa ambayo malaika pale alipomtembelea Abrahamu baada ya kupata chakula pale, staftahi ya maana, wakaanza kumwambia Sara ambaye ni picha ya kanisa, si ndio? Ambayo ni nchi ambayo tulizungumzia pale, mwanamke, picha ya mwanamke. Anamwambia Abrahamu, hey, Abrahamu, yuko wapi mkeo? Walikuwa na changamoto hapo ya kupata hiyo kitu. Anamwambia sana, wakati kama huu mwakani tu nitakurudia. Sisi tumeona vizuri. Kwa Kwa hiyo zile changamoto tu unaweza ukaona, na Isaka anazaliwa ambaye ni picha ya Kristo baadaye. Sisi zote tunakuwa pale. Kwa hiyo unamwona huyu mwana wa Mungu, uzuri ni kwamba pamoja na Bwana amemweka kuanzia huko mwanzo. Umeona kwamba I have healed you, nimekuponya, nimekuokoa, una roho yangu, una mwili wangu. Sasa nataka ushuhuda kati ya mbingu na nchi, ili tupate nini? Matunda ya muunganiko huu. Mungu alipoungana na mwanadamu pakatokea mashuhuda, witnesses. Alafu Mungu akawa anatembea duniani. Kwa hata watoto na wenyewe katika ndoa ni nini? Ni ushuhuda kwa wanandoa kwa kile kitu ambacho kimefanyika. Kwa maana nyingine, wakati mwingine watoto wanaweza kawa ni baraka au kama pete tu ambayo mtu anavaa kidoleni kuonyesha kwamba hiyo ni ushuhuda wa kile kitu ambacho kimefanyika. Kwa tunaona kabisa kwamba maana nyingine ya pili inatuonyesha it is a right time now. Right time kwao. Na bahati nzuri wakati hii ndoto imetoka kwa mtu ambaye tayari Bwana alishampa unabii mwaka jana, nafikiri mwezi wa 10 kama huu. Tunasema tarehe ngapi ilikuwa? Ilikuwa tarehe 23. Na hii ndoto watangazaji wa Kijiweni na Roho Mtakatifu anasema ilitoka kama Alhamisi ya wiki iliyopita, Alhamisi au Ijumaa. Kwa Bwana inawezekana alikuwa anamremind kwamba lile neno langu nililokuambia. Unajua ni you have to believe the word. Hallelujah. Ni lazima kuliamini neno la Kristo. Neno la Kristo. Neno la Bwana ambalo limetoka katika kinywa chake halirudi bure. Na tunakumbuka huo unabii ambao ulikuwa unaonyesha kwao kama watoto watano, si ndio? Watoto watano, dada mtu, mdogo mtu, baada ya mtu alota ndoto ana mtoto, anayemfuata ana mtoto, au wengine wawili kazi na mwingine anaelekea shuleni, kutoka kazini anaelekea shuleni. Kwa hiyo Bwana alikuwa anamwambia pia naye, huu ni wakati. Huu ni nini? Ni wakati. Pasipo kuangalia complication nyingi ambazo pengine watu wengi sana wanapitia. Na wakati mwingine huwa watu wanapenda kucompromise na neno la Mungu kwa kuangalia mazingira. Shetani mara nyingi huwa analeta mazingira kwamba wewe hauwezi. Lakini neno la Mungu linasemaje? Kila kitu kitafanyaje? Kitapita. Ila neno litafanyaje? Litabakia. Na ukisoma ile Isaya 55 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 11, anasema neno la Mungu ni kama mvua au theluji inayonyesha katika nchi. Haiachi mpaka ikatoa mbegu. Ile kusudi ambalo Mungu alilituma mpaka likafanyaje? Likawepo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu ameendelea kumremind kwamba huyu mwana wake, kuhani wake, urithi wake kuendelea kujifunza. Mwanzo sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Ni backbone. Hizi sura ni backbone. Ukitaka kusoma Mwanzo sura ya 3 utajua kwamba kwa nini Yesu alikuja, kwa nini Mungu alikuja. Haleluya. Sisi tunaona vizuri. Kwa nini Mungu alikuja? Mungu hakuja kwa sababu ya machozi yetu sisi ambao watu ambao tunaliaga tu, hey, naomba Baba unisamehe basi. No, no, no. Kuna kitu hapa. Adamu wa kwanza ambaye alikuwa amepewa mamlaka yote na Mungu, ni kwenye eneo la Mungu, akafanya kosa. Wanaita amefanya uasi. Uasi atakuwa uasi. Hii Mwanzo sura ya 3, it is a backbone, ni msingi wa gospel, ni msingi wa wokovu wetu sisi. Ni msingi wa wokovu wetu sisi. Kwa hiyo huwezi ukaelewa Mwanzo sura ya 3 bila kuelewa Mwanzo sura ya 2 na sura ya kwanza. Ili uweze kuzielewa hizi gospel nne, vitabu vinne hivi vya historia vya Yesu Mungu katika mwili hapa duniani vizuri, tunatakiwa kuelewa hapa. Sababu kitabu cha Mwanzo sio mwanzo ambao Mungu aliumba ulimwengu. Ndio naye anasema hapo mwanzo, si ndio? Hapo mwanzo. Ni maono, ni ufunuo ambao alipewa Musa baada ya taifa la wana wa Israeli tayari kukombolewa toka Misri. Kwa Hizi sura ya kwanza, pili na ya tatu is a backbone. Umeelewana vizuri? Ufahamu wa Mungu unadumu milele. Fahamu hizi zingine zitatusaidia tu kuishi na nini na nini mpaka Yesu atakapokuwa anakuja za darasani. Lakini baba lao la ufahamu ni nani? Ufahamu ufalme. Kwa hiyo hizi namba tunamshukuru sana Mungu. Nasema hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Dunia, si ndio? Yes, baada ya kuumba kwamba tuseme hapo mwanzo Mungu mwenyewe alijitoa toka mbinguni akaja duniani, si ndio? Baada ya kuja duniani akajipatia wana, baada ya kujipatia wana wenyewe wanatawala sasa hivi mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili kwa ajili ya utukufu wake ambao sisi ni wana. So watu sasa hivi wakikuona mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, wanamuona nani? Mungu duniani. Wanamuona Mungu duniani. Haleluya. Si ndio? Anasema hii ni siri. Anasemaje? Anasema kwenye ile Wakolosai 1:27. Twende pale haraka. Jamani, kilichozaliwa na Mungu ni Mungu. Kilichozaliwa na shetani ni shetani. Kilichozaliwa na nyoka ni nyoka. Kwa hiyo usiogope sema wewe ni mwana wa Mungu.
Wakolosai 1:27 neno la Mungu linasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la
Ndio. Yes. Christ among us au Kristo ndani yetu. Unajua kuna kauli fulani nazisikiaga watu wengi sana. Wengine wanaziongeaga pasipo kujua pengine maarifa. Unasikia wanasema hivi, unaona, mimi siwezi kufanya kitu bila Mungu. Ni kweli. Ila Mungu hawezi kufanya kitu hapa duniani bila wewe. Uache uzembe wa kufikiri. Anasema naye Kristo ndani yenu. Kristo maana yake Mungu ndani yenu sisi. Umeona? Leo hii hapa nasimama hapa na tafsiri hizi ndoto hizi. Natoa maana, Roho Bwana ananiwezesha kutoa hizi maana. Nilihitaji huu mwili, si ndio? Mungu alihitaji huu mwili. Mungu alihitaji huu mwili. Ndivyo hivyo hivyo ambapo wewe mwana wa Mungu unahitaji na wewe kusimama, umeona, na kuifanya hii shughuli ya kuhubiri Injili. Huu ndio wito wa pamoja ambao tumeitiwa kama ukuhani wa kifalme. Na Biblia inasema, Yesu anasema kabisa, ametupa mamlaka ya kusamehe dhambi. Ukiwa Mkristo, mwana wa Mungu ambaye haujawahi kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, haujawahi hata kuhubiri Injili, haujawahi hata kushuhudia. Yaani unabaki tunaona unapanga mipango yako, wewe Mungu, mwaka 2023 sasa Mungu ninakuomba uniwezeshe nijenge nyumba, sio nifanyie. Yaani unafikiri na wewe kama tu mataifa. Yesu anasema mataifa na wenyewe wanafikiria hivyo. Our first priority ni muhimu kujua ya kwamba tunatakiwa tuko hapa. Kwa nini Yesu haji mara ya pili upesi? Si ndio? Anasubiria sisi injili tuihubiri. Na anayehubiri hiyo injili ni wewe na mimi ambao tunapewa huduma ya upatanisho. Si kazi ya mchungaji wako peke yake, sio kazi ya mtume wako peke yake, nabii wako, mwalimu wako, sio nani nani. Ukiwa kazini, wewe ni ukuhani, ni ufalme wa kikuhani, kutangaza habari zake. So unajua watu wengi tunataka tunapiga tu magoti, hey, baba nibariki nipate vyeo. Hey, mambo kibao. Hivyo vyeo utavipataje ili ufanyie nini? Si ndio? Mungu ana uwezo wa kutumia kitu chochote ili kuweza kujitangaza. Sasa ukishaelewa hivi, hautakuwa unapoteza muda mwingi sana kwenye maombi. Kwa sababu ufahamu utakuwa. Okay, mwingine anasema niko busy nafanya. Basi wezesha injili itangazwe. Itangazwe. Wewe nashangaa watu mpaka makanisa yenyewe sasa hivi yameingia, wale wa Kristo wameingia kwenye mgogoro wa kijinga kabisa. Watu wanadanganya. Sasa wewe ambao una injili ya kweli, si ndio? Na watu ulionao, supportini injili, hubirini. Nenda sehemu ambayo anahubiri habari njema ya Kristo, ya ufalme wa Mungu. Give it. Be a partner to that message. Be a partner to that message. Toa. Kama unaona watu wanapiga, basi nenda. Chukua basi rekodi, si mnaita ni vitu vya kurekodia. Nakuletea hapa Bwana Prosper, Bwana Bibie Lili, nimewaletea basi hapa ubao mzuri hapa. Haya, tangazeni injili. Maana wakati mwingine Mchungaji wako unaweza ukamtumia hela akasema hapo mtoto wake kumbe amefukuzwa ada, akaamua kuchukua hapo akasema Bwana atakuja kulipizia baadaye. Fanya hivyo, be a part. Kwa sababu hata wewe mwenyewe umeokoka, kuna watu ambao walijitoa kwa maombi, kwa mia zao, kwa nini, kila kitu. Na Biblia inasema baadaye watu ambao tunatoa watakuja kufanya kushukuru. Mfano, unaona kipindi hiki cha Kijiweni na Roho Mtakatifu ilianza, Mungu aligusa mawazo watoto hawa wakakaa wakaplani, baadaye akiwa hana fedha, sio ananishuhudia, mtu akatoka huko bwana shilingi milioni 1 akaenda akawapatia, akasema yes, ile wazo ambayo Bwana alitupatia sasa tunaanza. Kwa program moja ilianza na program nyingine. Wewe ambao unasikia hizi habari njema, habari za ufalme, kama ambavyo nilisema kuanzia mwanzo vipindi vilivyopita, ndoto ya Mungu inakufanya uwe karibu na Mungu. Mtumishi yoyote wa Mungu ambaye anakuingizia hofu, uwe mbali na Mungu, that is not the gospel of Christ. Kwa maana Yesu katikati ya mahali popote alikuwa anakufanya uwe karibu na Mungu, kwa sababu usalama wako ni pale ambapo unaona uko na jabali. Mtume au pia nabii Daudi naye anatuambia kabisa kwenye Biblia, Bwana ndiye ngome yangu. I run to God, not I run from God. Any gospel that tells you run from God, that is not gospel. That is not gospel. Mbingu isingeshuka kwenye dhambi bila kuja kutukomboa. Yesu Kristo ndiye msingi na kazi kamilifu ya msalaba ndio upatanisho wetu. Tunapomwamini wote tunafanyaje? Tunaokolewa, tunakuwa mbingu inaishi wapi? Duniani. Mbingu inaishi duniani. Mungu anakaa ndani yako, tumaini la nini? La utukufu. Mungu anahitaji mwili wako. Umeona? Mimi nikwambie tu, hatukwambii usivute sigara, usifanye sijui nini na nini, kwamba utaenda mbinguni kwa mazaliwa mara ya pili. No. Kwa sababu Mungu ili kufanya kazi hapa duniani anahitaji mwili, sisi tumpe license. Na ndio maana hata Mungu kutaka kuingia hapa duniani ilibidi aende amhubirie nani? Mary. Mary angekataa, Mungu naye asingeweza. Kwa hiyo utunzaji wa miili yetu sisi, kwa sababu Mungu, it is the glorious God. Katika ulimwengu huu mwili wako ni mwili mzuri kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. So you utoke hapa Dar es Salaam uende Dodoma uende ukahubiri. It is not about the spirit. Itahitaji nini? Roho wa Mungu ndani ya mwili. Atapanda ndege huyu. So you utoke hapa Dar es Salaam uende Dodoma uende ukahubiri. It is not about the spirit. Itahitaji nini? Roho wa Mungu ndani ya mwili. Atapanda ndege huyu mwili. Mwili wako kupanda ndege, maana Mungu kapanda ndege. Kupanda basi, maana Mungu kapanda basi. Watu wanakwenda kukutana na Mungu. Sasa hivi katika kipindi cha neema, Mungu, watu wanakutana na Mungu kupitia watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukiwakataa watu wengine kwamba hivi na hivi, unaangalia kuanzia chini mpaka juu, ufanyeje? Wewe utakuwa tu hauna nini tu. Hauna tofauti na mtu ambaye alikuwa anakaa Agano la Kale. Na watu hawaelewi kwa nini wana wa Israeli walipoambiwa kwenye sheria zao zile za Musa, walipoambiwa hivi, mgeni yoyote akipita kwako usimwache bila kumkaribisha. Mtume Paulo anatuambia kwenye Waebrania sura ya 13 nafikiri. Sababu wengine walikaribisha nini? Malaika. Can you imagine? Abrahamu amekuwa mtu wa imani, mtu wa maombi, mtu ambaye anaona wana ushirika. Amewaona pale tu malaika. Akasema, ndugu zanguni, karibu sana Bwana. Tena anasema Bwana kuonyesha kwamba walikuwa kutoka kwa. Akawakaribisha ndani. They preached the gospel. Isaka anafanyaje? Anazaliwa. Kristo anafanyaje? Anazaliwa. It is by faith. Kwa hiyo kwa mwana wa Mungu nimalize ya kwamba kwa kwanza kaa chini, jifunze habari za mbele, jifunze habari za wokovu. Jifunze hii sura ya kwanza ya Mwanzo, sura ya pili na sura ya tatu, the backbone of the gospel. Umeona? Ukaelewa vizuri pia namna ambavyo umezaliwa mara ya pili. Baada ya hapo basi neno la Bwana linaendelea kukukumbusha tena. Haya ni majira sahihi na nyakati sahihi ya wewe kupata wana wa kimwili. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Amen.
Spirit of the God is moving in this place. Spirit of the life is moving in this place. Spirit of life is moving in this place. Spirit of the God is moving in this place. An overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow, an overflow of joy, an overflow. There's an overflow